Sasa tumeripotia vifo zaidi ya vitatu, viwili, lakini mwenyekiti wa chama anasema ameongezeka tena mtu mmoja kata ya Mwaya na kata nyingine, kwa hiyo jumla watatu kwa taarifa tulizonazo. Kwa hiyo na sisi kama serikali tumepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mwenyekiti wa kamati ya maafa ambaye ni mkurugenzi, mahitaji yote zaidi ya kaya 300, mifugo imepotea, mifugo mingi imepotea, mbuzi, ng'ombe na hata chakula pia kimetoweka, hakuna tena vyakula ndani. Kwa sisi kama serikali tunaenda kuwasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, ili tujue wana nini na sisi tuweze kuongeza nguvu tuweze kuleta. Lakini pia jambo lingine la mwisho, tuendelee kuwa na subira. Sio kwamba serikali, ili swala limekuja kama ghafla, na sisi tunalichukulia kwenye ughafla hivyo hivyo, kwamba lazima tuhangaike kwa haraka zaidi tuweze kutatua hizi changamoto. Lakini naona kuna wengine wameweza kurudi majumbani. Sisi hata kama umerudi nyumbani, tunajua kaya zote hapa tunazo orodha. Hata kama umerudi nyumbani kwako, uko pale, tunajua chakula hamna, vitu vingi hakuna. Kwa hiyo kama serikali bado tunatambua hilo.
Katika kata ya Kafindosongwe, Kajunjumele, Bujonde, Mwaya, Kandaro, Mkuyu, Ikolo, Ikama, Taratara, Mjisi na Ipinda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mujibu wa taarifa ambazo tunaendelea kupokea, kuna maeneo mengine pia yaliguswa tarehe 29 ambayo ni kata ya Mababu, kata ya Makwale, kata ya Ndobo, lakini pia kata ya Matema. Jumla ya kaya 234 zimeathirika na mafuriko haya, na kwa taarifa ya awali jumla ya nyumba 249 zimebomoka na jumla ya nyumba 249 zimeharibika kiasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hekta 10,616 zilipitiwa na kuathirika na haya mafuriko kwenye mashamba ya mpunga na mashamba mengineyo. Lakini pia ng'ombe 101, nguruwe 200 na kuku 2061 zimesombwa na maji. Kwa siku ya tarehe 27 na 28, shule za msingi 27 hazikuendelea na masomo, lakini pia shule za sekondari 5 hazikuendelea na masomo kwa maana ya kwamba maeneo ambayo shule ziko yalikuwa hayafikiki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jitihada mbalimbali za serikali katika ngazi ya kijiji, kata, wilaya zimeendelea ikiwa ni pamoja na kufanya maandalizi ya tathmini halisi ya changamoto iliyojitokeza kwenye kila kijiji.
Kiteputepu tunakiomba sana, kwa sababu mawasiliano ya kwenda mjini, mahitaji yako mjini na wa mjini mahitaji yao yako huko. Kwa hiyo tunaomba chonde chonde, Mungu akutangulie. Yani tunaomba, sijui tuombeje, kwamba kiharakishwe kile kiteputepu.